Simba wala mimi sihitaji aje Simba. Ni mchezaji ambaye namkubali sana. Umeona, namheshimu, kafanya kila kitu ambacho nachokijua kwa chenye, yani kwenye soka letu, kafanya akiwa Simba. Lakini sihitaji arudi.
Kabisa.
Wala sihitaji arudi.
Akirudi.
Eh?
Akirudi.
Huyo aliyomleta kwanza kuna maswali mimi nataka kumuuliza. Kwa sababu huyo aliyomleta, si ndio anajua nini Chama alichokifanya msimu ulioisha.
Wakati anaondoka.
Kabla kuondoka. Ogopa sana mchezaji ambaye anafika hatua mpaka kuto kuheshimu roho za watu. Huyo ni mkatili. Kuna watu wamekufa ujue kwa ajili ya Chama. Sasa mtu mpaka anafika hatua hiko, mzee wangu, wewe si mkatili? Watu wamekufa kwa ajili ya Chama brother. Alafu arudi Simba, tutaheshimu kila alichotuachia.
Inatosha.
Inatosha. Tabia kama ngozi, utaichubua, lakini ukiacha kujichubua ngozi yako tutaijua rangi yake.
Wewe ni mweusi tunakujua.
Wewe kama ni mweusi, wewe ni mweusi tu. Ushanelewa? Chama ni mchezaji mzuri wala mimi sikatai. Na hata sasa hivi akirudi Simba hakuna mchezaji wa kumweka benchi Simba. Hamna.
Chama.
Hakuna.
Licha ya kuwa hapati nafasi upande wa pili.
Hakuna, hakuna. Hakuna mchezaji wa kumweka benchi Simba Chama.
Kwa hiyo wewe shida sio kurudi, shida tu ni
Asirudi Simba. Chama anajua kuiendesha timu. Simba Spora, Chama anajua. Yaani ile mechi kama ya juzi Azam unampata Chama ile. Kipindi cha kwanza Azam amekaa nyuma kuifungua timu huku na Kibisawala na Kibu Denis una Chama. Mtume roho yangu wewe. Ila asirudi Simba.